Kuna hii kasumba ambayo watu wanatembea nayo wakisema kwamba single mothers ndio wanawake wazuri, ndio wanawake wanaojua maisha, ndio wanawake wazuri wa kuoa. Na wakizungumzia haya maneno hawazungumzii kwamba kwa nia safi kwamba wana nia nzuri na single women. Just because we are single women as women, it does not mean sisi tuko excluded. Saa zile tunataka kupelekwa out, tunataka zawadi, tunataka kulishwa, tunataka kudekezwa, tunataka attention kama wanawake wengine wale. Hata unikute na matatizo ya aina gani, unikute na watoto wengi kiasi gani, unikute mimi ni mke mkuu ama ni mke mpya, mambo ya kutuona cheap, mkatuona sisi rahisi, mtatupeleka vile mwataka, kwa sababu tumepitia mstari mzito, tumepitia mambo magumu. Ndio mnakaa mkisema oh, single mother ni wazuri, wanaelewa maisha, kwa sababu unajua utatuweka ndani bila ration, kwa sababu tumezoea kuvumilia, tutavumilia. Utatuweka ndani utuletee gift za birthday, tutavumilia. Hatununuliwi magari sisi, tutavumilia. Hatuombwi ruhusa sisi, tutavumilia. We are women just like any other women. Tunataka kufunguliwa milango, tupelekwe dina, tukuwe pampered, tutengezwe vizuri na tupendwe. Na kuuliza hivi, utakavokuja ukanioa mimi single mother na watoto wanne, watano, wa sita, sema hata 70, tukishaingia huko ndani chumbani, kuna sehemu inasema mimi ni single mother, kuna kitu nashindwa kufanya zaidi ya ule msichana mwingine. Tofauti iko wapi? Ama kwa sababu umenipata na mtoto mmoja, wawili, watatu, ndo ukae basi unipatie madhila yako, ukae ukinionyesha mimi sina maana, mimi nilipotoka wewe nimekustiri tu, wewe kaa uvumilie, sijui nini, mimi nilikuokota na mwanamume nini nio, basi kwa sababu twajua maisha, mtuletee madhila yenu, mtusugue roho mpaka zitokwe na ukoko mweupe, kwa sababu nipata mimi ni single mother. Kaka we, tulipata wa kwanza akatutenda, ukanipata na wa pili akanitenda, pengine na watatu pia akanitenda. Haimaanishi mimi niko tayari kubeba uchafu wako, upuuzi wako na mambo mengine ambayo hayamwakilishi mwanamke just because uko na excuse mimi ni single mother na nitavumilia uchafu wote. Hawa wanawake wadogo wadogo wataka pesa, wewe tafuta single mother. Atakaa nyumbani, alee wanae, wewe mpe kula, mpe kuvaa, mpe amani. Kuna vingine twataka. Kupelekwa out, we are not excluded. Kununuliwa zawadi, hatujaachwa hapo. Mupo. Kwa hivyo kama wewe jijua ni mgumu waenda kwa single mother, kaka, shikilia vizuri. Na wewe single mother unayetongozwa, ukaolewa, ukaanza kuambiwa mimi nilikuwa na msichana, alafu amenifanya akanifanya akanifanya akanifanya. Mimi sasa sitaki wanawake hawa wadogo wadogo, nataka watu wazima wenye akili zao. Iwa tafuta mfuaji, iwa tafuta mwoshaji vyombo, iwa tafuta mfanyikazi wa kwenda kumlelea wanaye. Upo? Upo. Kwa hivyo akishaleta hayo maneno, wewe olewa, lakini weka mikakati ndugu yangu. Just because you are single mother, haifai kuwa hati mimi sitapendeza namna hii. Haifai kuwa wewe unaniletea every shit, you are throwing every shit on my face. Because I'm a single mother, you assume I'm going to take it down my system. It does not work like that. Na sijui ni nani alikuja na hii kitu cha single mother, sijui double mother. Eh? We are all women. We have teeth like everyone else. Na ngoma tunaisakata kama wengine. Kwa hivyo kama mnataka kutuletea single mother wenu ndo mtunyanyase, huko nako mumetukosa. Ukija kujiami, usije kusema unaoa single mother, sema naoa mwanamke ambaye anahitaji haki zake, anataka mimi niwepo, nimuoneshe heshima, adabu na mapenzi. Usilete single mother wako hapa, tunataka tukuvumilie. Watoto wetu tuachie, uliwakuta wakila wakivaa. Watoto wetu si jukumu lako. Ukiwaangalia waangalie, hutaki we shughulika na hii nafsi yangu tu. Mimi pia nataka kutolewa dina.
Nifunguliwe mlango wa gari. Nataka kuamka asubuhi nikute katika breakfast table, katika kile kikombe wanakutilia chai. Nataka mpate pale kuna hela, kuna zawadi. Mimi pia nataka nikikuzalia uninunulie mkufu unilipe. Just because nimetendwa na wengine hauna sababu ya kunitenda. Kwa hivyo hii story yenu mnakuja single mother anajua kuvumilia maisha. Single mother sijui anajua nini. Hiyo story hapa haitembei. Hiyo story hapa no. Sote wanawake na sote tunahitaji matunzo. Iwe titi lisimama saa 6, liwe ni pilo, liwe nchapati. Mtiti si titi, mtiti. Kama wewe kwako aliona halifai, kuna mwenzako yalifanyia mito akalalia. Shikamoni.
Hii najua itauma, lakini inabidi muvumilie, tena muvumilie sana. Wewe ni mwanamke ambao umeolewa ukawachwa ama umefiliwa na una watoto. Sasa naomba nikueleze, nikwambie wazi vile maisha yako. Saa hizi kitu cha kwanza mnafaa muelewe, hauishi katika karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni karne nyingine, karne ya digital, ufisadi, maisha ni kujipanga. Bora ujipange katika misingi ya Kiislamu na uwe katika misingi ya Kiislamu. Wewe umeolewa, umezaa na multiple men, uko na watoto na unafikiria njia peke yake ya kuangalia wanao na kuwalisha na kufanya kila kitu ni kupitia hadithi zinazosema ni sunna kwa mwanamke ambaye ni mjane, ni sunna kuoa mwanamke mwenye watoto. Technology saizi dunia sasa inasema single women are the most matured. Wanaume sogeni hapa tuongee na nyinyi, na wanawake ambao mko na watoto sogeni hapa. I don't care how many women umezaa nao. Sitaki kujua hata kama ulikuwa umeolewa, hujaolewa, ulizalishwa, ulifanya nini, ulidanga. End of the day we ni single mother. Uwe hata ulifiliwa na mume, umbakia saizi we ni mjane. Tukikuona hapa nje ukiwa una mume na una watoto, tunajua wewe ni single mother. Umeni understand? Hiyo ulidhulumiwa, mume wako alikufa, sijui vipi vipi. We don't care, we don't care about that story. Tunajua ni single mother. Sasa hii story ya wewe hauna finances zako, you are not financial independent, hauna pesa zako, unataka mwanamume aje akuone wewe kama hivi, alhamdulillah nilivyo mzuri, haone huu uzuri wako, hakupenda na huo uzuri wako, alafu sasa umsukumie majukumu yote ya watoto wako ambao baba zao wako barabarani wanatembea, ama hata kama alikufa. Mwanamke, hit the ground running. Be financial independent. That is what I understand in the back of my mind. Women need to be financial independent. It does not mean that you come from a wealthy family, you are poor, you are single mother. No matter where you come from, no matter what is your story, you need to be financial independent. And especially before you get married to another man, if you have kids. Those kids you have ni wako wewe, si wa ule mwanamume. Ukitaka kupeleka watoto wako Makadara, school fees, nini nini, be financially independent. Ulipia watoto wako skuli, achieve the dreams you want to see in your kids, you yourself as a woman. Na mi kukwambia hivyo, sikwambia ati wanaume hawana huruma. Hao wanaume wengine wanaokuja kwako pia wao ni baba zake watoto sehemu fulani, ana mke wa kwanza, wa pili, ama ana baby mama aliacha. You cannot force a man aache kuangalia mtoto wake akuangalilie mtoto wa mwanamume mwingine ambaye anatembea. It is a haram even in our religion. Kama huwezi achia baba yao mtoto watoto wako ukaenda kuolewa na mwanaume, then be financially independent. Na nikikwambia hivyo nakwambia hakuna mwanamume mwendawazimu ataona uko na shilingi 10,000 na mtoto wako anataka 15,000 ya school fees, akakataa kukuongezea school fees ya shilingi 5,000. Mwanamume akikuoa anafaa kupatia mambo matatu katika ndoa. Amani ndio kitu cha kwanza. Cha pili, akuweke mahali ambapo anaweza kukuweka kulingana na uwezo wake. Cha tatu, akupe heshima, akupe riziki na akulinde na kuongoze kama mwanamume katika dini. Lakini kuna wanawake wako hapa nje wanajiita single mother, wanafikiria ni haki yao kusukumia wanaume majukumu yao.
Wewe una misichana mikubwa mikubwa hiyo, umejua leo ni siku ya Idi, unakaa ukilalamika, oh, amejua leo ni siku ya Idi, hajanipatia pesa za watoto wangu kuchora hina, sijui hajawanunulia buibui, hajafanya nini. Wewe miaka yote hao watoto wamepitia chini ya miguu yako mpaka wamekuwa wanawali wakubwa. Ulikuwa unategemea ni nani atasomesha watoto wako? Ulikuwa unafikiria watoto wako wanataka kuwa madaktari, manasi, ama hata kama watapika viazi barabarani? Did you think kuwa you'll keep marrying men so that they can raise your kids, which you went and had outside there? My friend, no matter what the story is behind your children, umenielewa? Be financial independent. Put up a business, have a business, have your own account. And the minute you are married by this man, na amekukuta na hii pesa, that is your business. It's not his business. Grow that business. Look for the ways to look money for money. Mapenzi yako na bwanako ni mapenzi yako na bwanako. Maisha ya watoto wako ni yako na watoto wako. Usibebe watoto wa miji mwanamume uliokota huku wapuzi wapuuzi, ukaenda unataka kusukumia mwanamume majukumu. Ni tabia ambazo nimeziona na masingle mother. Wengi wao wakishola, alafu wanaume kwa hisani zenu. Kabla hujamuoa single mother, mchunguze vizuri na kuomba. Tuko warembo kweli? Tuko na makalio, kituangalia twafinika kiti. Tukigeuka hivi wasema huyu ndio mwanamke Mercedes Benz ambao tunataka, the new Lexus. Lakini tukikiingiza ndani ya nyumba tutakufanyia mtihani. Na nyinyi wanaume nawaambia nyinyi si wajanja, hakuna siku wanaume ni wajanja. Tukikusoma alafu kaingia katika tisa yetu tukakuweka hapa chini ya kwapa, ufurukuti, hata mamako utamsahau. Hata yule mwanao ulomzaa huko ukamwacha na mke mwingine utamsahau. Na utalea hao watoto, huyu mwanamume anatembea yuko maskani. Na ukicheza hii ngoma itakwenda kwa huyo mwanamume wa maskani. Wanawake leo mtanisamea. Lakini hatuwezi kushinda tukiumiza waume za watu. Umeolewa mke wa pili na uko hapo umekita. Tena unamfanyia ni sheria katika dini amwangalie mwanao ambao umekuja naye, aachane na mke wake na watoto wake. No, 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 akwendangi hivyo. Mwanamke ukitaka kuolewa na mwanamume na una watoto, kama hawa watoto huwezi warudisha kwa baba yao kulingana na dini, na baba yao waangalie. Mwanamke funga titi, kaza sidiria. Utakapokwenda kwa ule mwanamume unakwenda kama wewe, yeye anakuangalia wewe na yeye, si jukumu lake kuangalia watoto wa mtu. Acheni kudhulumu wanaume kupita kiasi, ni makosa. Ni makosa. Tena unakuja unakutana na mwanamke amekita, ana lazima mtoto wake asomeshwe, alipiwe school fees, achukuliwe na gari, sijui akewe business. Na mwanamume atakaposema kuna ule mwanangu ninazaa na ule mwanamke mwingine nataka kumwangalia, ushuko hapo ushafura. Ndio wataka kurudiana na mke wako hivi. Mbona wewe iwakulelea watoto wa mume wako? Yuwapa kula na mahali kwa kulala. Alafu la mwisho, wanaume, usilee mtoto wa mwanamume mwenzako ambaye hakuheshimu. Ukimuoa mamake, kama ulipenda boga, penda na maua yake. Hiyo ndio narrative wanawake tunaleta tukitaka kuwasongomoa wanaume. Penda na boga lake, lakini lile boga usilihifadhi kama hakuheshimu ndani ya nyumba. Mtoto ambaye umemweka ndani ya nyumba amekuja na mamake, hakuheshimu wewe kama mzazi. Si lazima akuite baba. Hakuheshimu kama wewe ni mzazi. Hataki kujua nyumba anayoishi, anayokula, anakula chakula chako, anatoka anaenda shule, anakuja kwako. Huyo mtoto usimruhusu kukaa ndani ya nyumba yako. Utasomesha hiyo ng'ombe iliyokuja na huyo mama, atakuwa mkubwa. Wakati ukishakuwa mtu mzima, wale watoto watakusahau. Na wanaume, kwa hisani zenu, mkienda kuoa ma single mother, japokuwa kuna narrative wanaambiwa ndo the most matured, hawasumbui. My friend, majority of us single mothers, we are gold diggers. And the minute we dig it, tukishamaliza tunakuacha. Single mothers are very, very dangerous if you don't understand what I'm trying to say. Not all of them, but when you are marrying a single woman with kids, you need to be careful. Is it love? Is it money? Is it what? You need to understand. And if I were you, I'll put everything on the table. And that is why mimi saa hizi Naweka kitu namwambia mimi niko na watoto wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe uko na watoto wako ni hivi na hivi na hivi na hivi. I have this business, I have this and this and this. Lakini wewe kukaa 24/7 hati oh, sijui nani ataka kwenda skuli tena, unakasirika mpaka unanyima mtu mambo chumbani kwa sababu hajakuangalilia watoto wake. Mwanamke uliifungua peke yako, na huyu pia utamfungulia. Kama hujui kufunga, huwezi kufanya family planning ukalea mtoto mmoja. Wewe kila marriage ukienda unafungua mguu, ukifungua mguu, Kuna wengine mnabebeshwa mimba, ukienda kuzaa ushawachwa, una talaka 5 na mimba mpya mpya, hata bili ya hospitali ulipiwi, unatolewa. Wewe kila mimba ukibeba unaachwa na mume na mimba, una matatizo. Kaa ujue matatizo yako. Wanaume jichungeni sana kwa single mothers. Single mothers wacheni kuharibu wanaume kwa majukumu yenu. Bado tuko katika ma single mothers. Ma single mothers, sogeni hapa tuongee. Lazima tufike mahali tuambiane ukweli. Na si kila siku nitatengeza content ambayo ni ya kuwafurahisha. Saa ingine lazima tuongee na kitu kieleweke. Single mothers tunajua tunateseka. Tunajua tuna maisha magumu. Wengine tumepitia ndoa zingine za kishenzi shenzi, ndoa mbaya, mpaka tukaja tukafika mahali. Lakini kama hujajifunza katika ndoa ya kwanza, ukaolewa ndoa ya pili pia ukaenda ukafanya zile mistake. Ma single mother, najua tuko na maisha ambayo tunafanya. Mungu atubariki na Mungu awabariki ma single mother wote. Watoto ambao sahii wamesimama vizuri vizuri wametoka katika majumba ya ma single mother. Lakini ma single mother wa saa hizi ni vituko. Wengi wetu sisi tumetoka katika manyumba ya ma single mother. Lakini ma single mother wa karne hiyo si ma single mother wa karne hii. Ma single mother wa karne hii sijui hata wengine wamezumbuka wapi, wengine hata hawajielewi. Watoto wetu hawajielekea vizuri katika dini. Sikwambii ni dini gani, hata kama waabudu jiwe, lazima mtoto wako hajue kuishi. Mimi kama mimi ukaa chini nikasema kwamba mimi I don't care whatever my kids are going to achieve. Ukitaka kuwa daktari, ukitaka kuwa engineer, ukitaka kuwa doctor, ukitaka kuwa nini, that is your choice. Nitajaribu kulingana na uwezo Allah amenipa, mtoto wangu asipate yale maisha mimi nilikuwa nayo. Lakini nothing will make me proud of my offsprings like living and dying as Muslims. That is the only thing I care. Lakini sasa ma single mother, njooni hapa. Umekodisha chumba kimoja, unauza njugu, unauza ngumu, unauza vitu kwa barabarani, unauza mnazi, unauza nini. Hayo maisha umepitia ni kumaanisha mzazi wako hakuwa sawa, ama wewe pengine ulikuwa kiruka njia huku kutaka kusikiza wazazi, ukaja ukawa single mother. Sawa, ushakuwa single mother, uko hapa. Unatoka ukienda ukitafuta riziki. Hauwezi kwenda kutafutia watoto ambao hujawalinda. Naomba tuelewane. Unatoka unaenda kutafutia watoto wako, na wale watoto hawana ulinzi. Mwisho wa kuishia wale watoto wanafikwa na madhara. Sasa unamtafutia nani? Unamtafutia nani? Kwa sababu kulingana na statistics na research ambazo tunafanya sisi ma activists, watoto wengi ambao wanapitia upuuzi mwingi ni watoto wa single mothers. Na si hati ni maisha magumu. Wengine ni kwa sababu ya maisha magumu na ni percentage ndogo sana. Wengine ni watu hawajijui. Zamani kulikuwa na wanawake ambao wanafanya madanguroni. Nendeni mkakute wanawake ambao wanajielewa, yeye ni danguro, yeye ni mdangaji, huyu ni malaya, malaya croc. Mtoto wake ni daktari, mtoto wake ni mwanajeshi. Ushaona mtoto wa malaya akawa malaya? Na kama umeona mtoto wa malaya akawa malaya, ni malaya ambaye hajielewi. Ushaona mtoto wa mwizi akawa mwizi? Lakini wanawake ma single mothers, jamanini, hii tabia umepangisha kachumba kamoja, umemaliza kachumba kamoja, alafu unaenda unakutana na mwanamume huko usiku mmoja tu unamleta kwenye nyumba ya watoto wako. Una watoto wadogo, unamleta mwanamume pale, watoto wanarepiwa, watoto wanaishia hawaeleweki. You cannot raise kids no matter how single you are and you are not protecting them. Ma single mother, hata kama ni chumba kimoja umekodisha, make sure your kids are protected kabla hujakwenda kuwatafutia chakula. Kitu cha pili, single mothers, Ukishakuwa na watoto na una watoto wakubwa, wengi wetu tunakaa single kwa sababu si ati hatutaki kuolewa, tunataka sana kuolewa, tunapenda sana wanaume wale ambao tuko na akili, lakini tunaogopa kuolewa kwa sababu hujui ni mwanamume gani unamleta ndani ya nyumba. Unamleta baada ya siku mbili anakuja na kula kuku na mayai yake. Mwanamke usimuone mwanamume yuko pale mbele amekupenda tu wewe, ukaenda ukamwachia watoto wake wa kike awapakate, unampatia watoto wako anaenda nao wapi skuli sijui nini. My friend, kitambo ufike kwa watoto wangu nitakuwa nimekuresearch, nimekucheck, nimekudouble check na nimekurecheck. That is how careful you need to be kama we ni single mother. Mtu asije kukwambia sasa nakupenda wewe, watoto wako nitawafanya nini? Mbaya hajaandikwa hapa. Tumeelewana? Kwa hivyo single mothers, as tukienda huku nje kutafuta hizo risk zile tunazozitafuta tukizileta katika haya majumba, tuangalie twawaletea kina nani, na wale ambao twawatafutia, je, tumewaacha mahali salama? Na yule ambaye tumemwachia, je, tumeacha mtoto wetu salama? Ni wanawake wangapi wameenda Gulf wakaacha watoto wao na wajomba, wamekuja wamepata watoto wamefanywa wasenge? Ni wanawake wangapi wameenda Gulf wakaacha watoto na mawifi zao? Watoto ndo wanakuwa wafanyikazi. Mtoto yuko na very bad childhood. Kabla hujatwenda kwenda kumtafutia mtoto wako riski, ulinzi na kumfanya awe na maisha mazuri, yule unayemwachia mtoto ni brother yako, ni wifi yako, mchunguze vizuri. Hata huyo baba alokuoa juzi ukamwachia watoto wako wa kike, mchunguze vizuri. Na kuomba tafadhali, single mother, protect your offsprings, because end of the day it does not matter where you had those kids. Your kids are not the mistake happened between you and the person. Your kids are blessings. They are the only flowers God can provide you in your house. Whenever you come home, unasikia kuna stress, those flowers will keep smelling and they will bring that beautiful smelling atmosphere you always want. How many are we single mothers? Tukitoka huko nje tukikuja huku majumbani, tunakuja na stress, lakini tukiangalia wale watoto wetu wakicheza pale nini nini, tuna calm down, tunaona yes, I'm going through a tough time, but I have a reason to do that. And there is no single mother in this planet will think that their kids are mistake. A sensible single mothers huwa wanajua no matter what, this relationship never worked or whatever happened between here, but I came out with a beautiful thing. Take care of it. Take care of it. And if you are a woman, you need to be careful. Myself, me, I thank God for creating me as a mother. It's the best gift Allah can give to anyone. Na kama wewe bado hujakuwa mama, usikae ukasema wewe si mama. Wewe ni mama hata kwa wale wako barabarani. You don't need to have your own kids to be a mother. Na kama Mungu hajakupa mtoto, usiseme ati wewe una kasoro. God has to show his existence. And he has to show his existence kwa kumpatia mmoja na kumnyima mwingine. Kwa sababu sote tungepewa, tungejua kama hakuna Mungu. So mimi sijaiona mtu ambaye hana watoto kuwa na kasoro. Kwa hivyo my friend, single mothers, msiende kutafuta riski nje, mkaacha wale mnaowatafutia wakapata madhara. Secure your nest. Secure your birds before you go out. Make sure wanaenda shule vipi, wanalala vipi, wanafanya vipi, ukirudi nyumbani unarudi vipi. Alafu kuna masingle mother, wewe tangu ukiwa na miaka 17 mpaka sasa una miaka 40, you are behaving the same. Hekima Mwenyezi Mungu ndo anaopatia mtu. But hakuna kitu mimi wakinaniuma nikutane na single mother ambaye hana akili. Wewe ulianza kuvaa nguo fupi, ulianza kuleta wanaume katika nyumba tangu ukiwa msichana, mpaka saa hizi uko na watoto bado unaleta wanaume ndani ya nyumba, mnakula mguka, mnalewa pale. Na mtoto wako akija akiwa malaya akisemwa nje unatukana watu. Charity starts at home. Be the charity beginner.